Timu ya taifa ya Zambia imeweza kuwaita wachezaji wawili, mmoja anacheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mwingine anacheza katika klabu ya Yanga African. Hapa namzungumza Kennedy Musonda, hapa namzungumza Chota Clatous Chama, lakini vile vile Moses Phiri yeye ameachwa hapa hapa Tanzania kuendelea kuipa majukumu timu yake ya Wekundu wa Msimbazi. Baada ya kuitwa kwa Chama na Musonda kwenye kikosi cha Zambia chini ya kocha Grant Vanti ambaye alikuwa anaifundisha klabu ya Chelsea, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo sisi tulivyokuwa tumetarajia. Huu ni mchezo wa pili baada ya kuitwa wachezaji hawa wa Tanzania ambaye wanaokipiga kwenye ligi hii ya Tanzania, ligi ya NBC Premier League. Wewe kama mdau wa soka, maoni yako labda unalionaje hili?
Ni kitu ambacho chepesi sana. Mtu anayejua mpira sio kitu kigumu, ni kitu chepesi. Bwana Clatous Chota Chama na mwenzie nani na Musonda wameenda kule, zimebakia siku tatu mbili kwenda kwenye mechi husika. Kwa hiyo mwalimu amewaona, labda atakuwa ameona klipu za Chama, ameona klipu za Musonda, lakini kwenye uwanja wa mazoezi, unaelewa, hawajatoa kile kitu ambacho yeye anachokitaka. Huu ndio ukweli zaidi. Mwalimu akae na at least akae na wiki moja au siku tano siku nne wachezaji, anaweza akajua kwamba huyu akicheza kwenye position hiyo au akiingia mbadala fulani atapata kitu. Kwa hiyo yeye alikuwa tayari mwalimu ameshatengeneza kikosi chake ambacho alichokuwa nacho kwa muda mrefu, ambao anajua watampa matokeo, na wakaingiza wale first, kwa muda wa kwanza kabisa uwanjani na wamempa kitu kizuri, na hata first half akashindwa kuwaingiza kwa sababu bado walikuwa wanaweza kumaintain, na akaona kwamba hata nikimtoa fulani nikimuingiza fulani na uhakika, kwa sababu kanipa kitu kwenye uwanja wa mazoezi kuliko hawa ambao waliokuja hivi karibuni. Kwa hiyo sio jambo baya, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana kuitwa. Tumeona hata kule Senegal ameitwa Sakho na hajacheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kitu kibaya, ni kitu kizuri zaidi kwamba mchezaji unavyoitwa kwenye timu ya taifa sio lazima uchezwe. Kuitwa kwako wewe ni CV tosha kwenye timu ya taifa, na angalia timu ya taifa imezungukwa na watu wa design gani na wewe ni mtu wa design gani. Kama ni mchezaji muhimu zaidi unaweza hata ukafika siku ukacheza. Lakini kama kocha anaona hauna umuhimu zaidi, atakuweka benchi, mwisho wa siku atakutafutia mechi nyingine utapata mchezo utacheza.
Kwa hiyo jibu jepesi, ligi yetu ya Tanzania haina ushindani wa kiasi hicho mpaka kupelekea wachezaji hao wawili wasiingie kwenye kikosi cha Zambia.
Sina uhakika jibu swali lako unaloniuliza na jibu ambalo ndalokupa kama timu ya ligi yetu haina ushindani. Naona ligi yetu inapanda hata kwenye viwango vya FIFA, hata kwenye viwango vya CAF ligi yetu inapanda. Kwa hiyo swala la kuangalia upinzani ni kitu kingine, lakini ninachozungumza ni kwamba mwalimu hajakaa na hawa wachezaji muda mrefu. Kumbuka yule mwalimu ni mgeni, amekuja pale muda mrefu. Kwa hiyo Chama nani wote ameambiwa tu kuna mchezaji anacheza ligi ya Tanzania, kuna mchezaji yuko hivi. Kwa hiyo akiangalia kingine naye kinaweza kukaa kigezo, kwa sababu hawa walimu wenzetu wanaotoka nje kidogo wana education ya kutosha, wanafuatilia kwenye mitandao, wanaangalia Tanzania ligi yao iko nafasi ya ngapi Afrika, wanaangalia wanakuta nafasi ambayo sio nzuri, anaona hata huyu mchezaji nikimleta bado inakuwa kwangu mimi kidogo haina mantiki nzuri. Kwa hiyo mwache aje, nitamwangalia kwenye uwanja wa mazoezi then nitampa kitu ambacho mimi nachokitaka. Lakini wachezaji wameenda kule, kumbuka tulikuwa tuna mechi ya mwisho hapa ambayo siku ya pili yake ndo wamesafiri kwenda kule, wamechelewa, wamekuta wana siku mbili za kwenda kwenye mechi. Kwa hiyo hajaweza kuwapa ile nafasi ya kutosha kuwaangalia na kuweza kujua nini kinaendelea kwa muda huu ambao waliokuwepo sasa hivi. Natumaini kocha wa Zambia atakuwa amemjua Chama na Musonda, kwa hiyo mechi inayokuja nafikiri atawatumia bila shaka.
Mchezo wa Simba dhidi ya Vipers, kocha mkuu wa Zambia alikuwa pale uwanjani, na mechi ya Yanga African dhidi ya Mazembe naye pia alikuwa pale uwanjani. Maana tafsiri halisi ya kuwepo kocha wa Zambia kuja kuwaona wachezaji hawa wawili Moses Phiri, Chama pamoja na Kennedy Musonda. Lakini baada ya michezo kumalizika, kocha wa Zambia akarudi kule Zambia, lakini matokeo yamekuwa tofauti na vile ambavyo sisi tulivyokuwa tunategemea. Kuna maneno ya chini ya kapeti, wadau wa soka wanasema kwamba Chama na Kennedy hawa ni loser ambao viwango vyao vimeshapitwa na wakati. Sisi huku ndo tunaona wao ni bora, lakini kule kwao ni wachezaji ambao ni wa kawaida. Hili kwako wewe umelipokeaje?
Unajua ni mawazo yote yanayotolewa na binadamu sio jambo la kupinga sana, ni jambo la kusema kwamba kila mtu ana mtazamo wake. Ila kwa mimi Nyamisimba nasema haiwezekani kuwa ruza mchezaji unamuona kabisa na mantiki. Lakini kwa mtu mwenye maoni yake binafsi anayoyatoa huwezi kuyapinga, yeye ameangalia engo gani. Lakini Chama kumwambia kwamba ameruzi, sijui Musonda ameruzi na huku anacheza vizuri, inawezekana ikawa ni moja wa kitu ambacho kinachangia, lakini hakina mantiki kubwa sana, kwa sababu ingekuwa ruza singewaita kabisa, na kama kawaita yeye kaona kuna kitu anaweza akawapa. Kwa hiyo mimi niseme yote kwa yote, nimalize kwa kufunga kusema kwamba atawapa nafasi, tuvute muda. Mechi moja imechezwa, tusubiri wakicheza mechi tatu, mechi mbili tatu wamekosa namba, hapo ndo tutaanza kuzungumza kingine. Lakini mechi moja haina tija, na pia wameenda kwa kuchelewa. Kwa hiyo tuwape muda, atawaita, ni wachezaji wazuri. Kama alikuja kuwaangalia hapa Taifa na karudi kule na ameshindwa kuwatumia, labda kuna vigezo yeye amevizingatia zaidi. Kumbukeni hapa mara ya kwanza hapa hata mwalimu huyu aliyekuwepo sasa hivi wa Simba alimtoa hapa dakika za 25 Clatous Chota Chama, ilikuwa kelele kubwa baada ya kuona kwamba kile kitu ambacho Anachokihitaji hajakipata, na baada alivyofanya sabu ile ikaja ikakliki akapata kitu alichokitaka. Baada ya hapo akawa mazoezini anamfundisha kitu Chama, kaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Sasa hivi huyu dakika 90 anacheza. Kwa yote kwa yote, kila mwalimu anavyoingia kwa mara moja, mchezaji mzuri yoyote ambao sisi mashabiki na wanachama wa mpira na watu wanaopenda mpira tunasema mchezaji mzuri, inawezekana akamtoa. Tumeona Cristiano Ronaldo kwenye timu ya taifa imekuwa imetokea hiyo. Kina kipindi hata Messi naye ilitokea hiyo kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye michezo ya mpira, makocha, walimu kuangalia vitu ambavyo wao wanavihitaji kwa wachezaji, na wakiona huyu mchezaji kwa muda huu kwa mechi hii hawezi kumpa kile kitu anachokitaka na kumweka pembeni, wale wengine wampe kitu ambacho anachokitaka ili baadaye timu yake iweze kuimarika na kupata ushindi zaidi.
Tukiachana na hapo, turudi kwa mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji. Kuna kauli ambayo hivi sasa inatembea sana huko mtandaoni baada ya kusema kwamba mara kwanza aliweka au aliwekeza pale kwenye klabu ya Simba bilioni 20 na mpaka kufikia hatua ya bilioni 50. Anasema kwamba anapata hasara, na watu wengi sana wametoa maoni yao kwamba kama unapata hasara, kwa nini usiachie ngazi ukawaachia watu wengine? Kwa nini usiachie ngazi ukawapa nafasi watu wengine? Hii kauli kwako wewe umeupokea vipi?
Mimi niwaambie kitu kimoja, wanachama wa Simba baadhi wasiojua, unajua uzuri wa Nyamisimba. Nyamisimba mimi nakaa na viongozi wakubwa kidogo wa mpira wa Tanzania, nakaa na watu kidogo kwenye timu yangu ya Simba, watu wanene kidogo, wananieleza vitu vya msingi na vyenye mantiki zaidi. Hii klabu ya Simba mpaka sasa hivi sisi wanachama wengi hatuelewi na mashabiki tumekuwa watu wa oya oya tunapelekwa. Hii klabu mpaka sasa hivi inaendeshwa kwa mfumo ambao wa mtu binafsi, sio klabu ya wanachama. Yeye analalamika na kusema kwamba klabu haimuingizii manufaa yoyote zaidi ya kupoteza pesa zake mfukoni. Kwa nini asikae pembeni aone? Najua tutateseka ndani ya muda fulani, lakini tutakuja kuinuka. Hii klabu sasa hivi ina fan base kubwa, ina vitu vikubwa sana, watu wanaangalia. Mwekezaji au mtu anapokuja kuichukua timu, haangalii anaenda kupata nini kwa muda gani, anaangalia ataingizia fan base gani kwenye business yake. Hakuna mwekezaji anayekuja kuwekeza kama Nyamisimba tu nikatoka mimi na jina langu naichukua Simba. Mwekezaji wengi ukiangalia wanaowekeza wana visima vya mafuta, wana biashara fulani. Kwa hiyo angalia result gani anapata kwenye biashara yake. So far alifanya kipindi na CNN. Alisema kwamba anafanya biashara kubwa sana sasa hivi ya Mo Energy. Unaelewa? Hii Mo Energy sasa hivi imekuwa ni biashara kwake kubwa zaidi. Sasa unaangalia hii Mo Energy ndio Mo Extra. Ipo kwenye lebo pale ya jezi ya Simba, sio? Kwa hiyo inamaanisha kwamba Simba wanavyoivaa ile Mo Extra kuna income kubwa sana bwana Mo anaingiza. Hajatuambia ni kiasi gani. Anatuambia anapata hasara. Sawa, tunakubali anapata hasara. Kumbukeni pesa za Simba sasa hivi zinazoingia zote hazina auditing. Nafikiri nikizungumza hicho kitu mtakuwa mnanielewa. Unaelewa? Kwa sababu mfumo wa transformation bado haujatimia mpaka sasa hivi, na anaogopa kuutimiza mfumo wa transformation. Anaogopa kwamba pesa za Simba zitaanza kufuatiliwa na wanachama na baadhi ya viongozi wakubwa kabisa wa Simba. Sasa hivi viongozi wa Simba wako pale wanamnyenyekea Mo kama vile malaika. Hana ushirikiano nao mzuri, kwamba ametoa pesa za usajili lakini anashangaa kwamba usajili uliofanyika tofauti na kiwango cha pesa kilichotoka, na anashangaa kwa nini timu inayumba na kati yeye ametoa kiasi cha pesa cha kusapoti kwenye usajili. Unaelewa? Sisi tulimwambia mtoe try again pale, mweke pembeni. Huyu mwenyekiti aliyoingia kwa forgery huyu Mangungu, sisi tutajua tutakabiliana naye vipi. Lakini end of the day akamrudisha tena try again pale. Leo hii anakuja kwenye media na kusema bado anapata hasara. Ni kitu ambacho hakuna mwana Simba anayoamini.
Nyami Simba, tuseme asante kwa ushirikiano wako na tunaitakia Tanzania mafanikio mema.
Inshallah tutapata mafanikio mazuri kabisa mechi na Uganda hiyo Jumanne kabisa, na itaenda kushinda, na sofa naiona kabisa Simba ikitoka robo finali na kuingia nusu finali msimu huu, na naiona Yanga siwezi kuilaumu. Walipofika Yanga panatosha, na wapa respect la hali ya juu, wakitoboa kwenda mbele inshallah, lakini hapa walipofika sina maswali nao.
Asante sana.
Nashukuru.